Naam, tunaendelea na taarifa zetu ambapo katika kaunti ya Nakuru mapendekezo ya ushuru wa mazingira ambao unalenga kutoza ushuru betri na magari umezua tetesi, huku wakazi wakilalamika kuwa ushuru huo utaathiri wanaotumia magari kwa biashara au kwenye magari binafsi wakihofia gharama ya bima itakuwa ghali mno. Marian Nyambura alizungumza na wakazi Nakuru, ya hapa taarifa yake.
Hapa katika kaunti ya Nakuru nitakuwa nikizungumza na baadhi ya wakazi watueleze mengi zaidi kuhusiana na hisia zao kuhusiana na mapendekezo ya kuongeza ushuru kwenye mswada wa fedha wa mwaka 2024. Na moja kwa moja nitakuwa nikizungumza naye Olena Sieko ambaye ni mkazi hapa katika kaunti ya Nakuru kuhusiana na mapendekezo ya kuongeza ushuru kwa asilimia 2.5 kwa wamiliki wa magari.
Hii bill unaposema kwamba unataka kutoza 2.5% kwa magari, hii ni target ambayo inatargetiwa watu maskini. Kwa nini nasema hivi? Ukiangalia kwamba minimum watalipa ni shilingi 5,000 na maximum ni shilingi 100,000. Sasa tuseme kwa mfano kuna mtu amenunua Nissan vehicle ya 2 million. Huyo mtu akitozwa 2.5 million atalipa 50,000. Na uangalie bwenyenye wale matajiri wale ambao wananyonya hii taifa la Kenya wakiwa wamenunua V8 ya 20 million, bado ule mtu utaona kwamba analipa 100,000. Kwa hivyo inamaanisha kwamba wale watu wataumia zaidi katika taifa la Kenya ni yule mtu maskini, mtu ya bottom up.
Hisia zako ni zipi kuhusiana na masuala haya ikizingatia kuwa we ni miongoni mwa wataalam katika masuala ya mazingira?
Katika hii finance bill naona ni kama imeharakishwa. Mambo ambaye tulisema ni Vision 2030, watu walilala. Imefika wakati watu wanataka kufanya kila kitu na wakati mfupi sana. Watu hawajatayarishwa. Tunataka hiyo eco levy iletwe kwa njia na vizuri, watu waelewe sababu yake na faida yake. Lakini ukianza kutarget wa biashara ambayo ziko katika njia zimeumia. Juzi tulikuwa na corona karibu mwaka 2, biashara zilifungwa. Saa hii unataka kila mtu atoe pesa, watatoa hizo pesa wapi? Wananchi hawa ambao tunaita consumers hawajatengeneza rasilimali ya kutosha ya kuweza kusema tuwatoe mpaka ile damu ya mwisho. Hakuna maziwa tena, ni damu sasa. Hii serikali inaweza kufanya watu wabaki nyuma kwa sababu wanaona they are not included into the building of the economy. Tutaachia kina nani wa build economy? That is a capitalist system ambaye does not consider everybody to be inclusive. Basi tukisema kwamba tunataka bottom up, bottom up has to be inclusive. It cannot dictate for few people to become rich and many people to become poor. That gap is what we are saying we have to remove from our country.
Shukran sana, shukran. Kama ulivyosikia ni maoni ya baadhi ya wakazi hapa katika kaunti ya Nakuru kuhusiana na mapendekezo ya kuongeza ushuru kwenye mswada wa fedha wa mwaka 2024. Lakini kufikia sasa ama wito kwa baadhi ya wakazi hapa wakisema kuwa mswada huu umeharakishwa na wakitaka serikali kuhakikisha kuwa wamezidi kuchukua maoni zaidi ama mapendekezo zaidi kutoka kwa Wakenya ya jinsi ambavyo watatekeleza haya, wakisema kuwa mambo kwa sasa kutokana na ile hali ngumu ya uchumi, swala hili ama mapendekezo haya yatazidi kuwatatiza.